Mungu aliniepusha kifo. Nilikuwa katika darasa ya kwanza, nilikuwa namaliza miaka 4 tu ya kwanza masomo. Hiyo wakati ilikuwa wakati wa mauaji ya watu ndani ya nchi. Nakumbuka ilikuwa saa 6 tunatoka tunataka ingia shuleni saa 7. Nikaona gari ya kijeshi inaingia kwenye masomo shuleni. Ilikuwa mara ya kwanza kuona wanajeshi na gari za kijeshi. Hiyo wakati kaona wanajeshi wanaanza kuingia katika darasa ya 6, wengine wanaingia darasa ya 5. Kaanza kuona wanaanza kuchukua wanafunzi wa moja moja, wanawafunga mikono, wanatupa mgari kama mifuko ya dagaa. Lakini Mungu mwenye huruma, kama siku yako haijafika aliyokuandalia, hakuna chochote kitakayoweza kukupeleka mbali.
Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Ndio.
Mungu, mimi nilikuwa sijui kama na mimi nilikuwa kulist ya watu watakayouawa.
Asante Bwana.
Akatumia mtoto kama mimi. Mtoto nilikuwa sijui, na yeye sijui kama nilikuwa malaika. Mungu alifanya kama mtoto ili niweze kuelewa. Akakuja na anakimbia kwenye nilikuwa, ananiambia hivi, sasa huku nafanya nini hapa? Kamwambia na mimi niko naangalia kama wengine. Akaniambia na wewe wakitoka wakiingia darasa ya 4 watatoka pale wanakuja kukuchukua. Na wewe uko karatasi ya wenyewe watauawa.
Asante Bwana.
Ule mtoto Mungu kama yupo wala vizazi vyake tu, Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Nakumbuka aliniuliza mtoto mwingine alikuwa mdarasa ya 3. Kamwambia sijui, akakimbia kumtafuta. Akamleta. Mko mnasimama hapa na nyinyi mko mnatafutwa. Ule mtoto mpaka leo sijaelewa kama Mungu ni malaika Mungu aligeuza juu, alituonyesha njia, akatwambia mkipita hapa wakiwakosa watakuja kuwatafutia maili pole, mpite hapa mwende hivi mpande huku mpaka kule.
Haleluya. Asante Bwana.
Na vile vile alituambia njoo jinsi ilitokea.
Amen. Amen.
Sisi tulikimbia, hatujui tunataka uwa juu ya nini.
Asante Bwana.
Ilikuwa mwezi wa 4, tulikuwa tunataka ingia kwenye likizo ya Pasaka. Mungu akaniponya kifo hicho na sikurudi shuleni tena.
Amen. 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 Haleluya.
Na ilikuwa mwezi wa 4 na 194, mwezi wa 4 tena, Mungu akaniepusha kifo kingine. Mimi nilichukuliwa, nilikuwa katika nchi sitaki kuisema, watu wakaweka kisu hapa, wakasema nyinyi ndio mnatutesa. Sasa mimi neno moja nilisema, nilimuuliza sasa unataka kuniuia nini? Hapo hapo ndipo Mungu sasa alifanya muujiza.
Amen. Haleluya. Amen. Tukuzwe Bwana.
Mudakika kidogo, sekunde, palitokea mwanamke mwembamba mchafu sana. Kasikia kama ni mkono unanigeuza shingo ili niangalie hapa nyuma yangu. Niligeuza kichwa nikaangalia huku, kakutana macho na yule mwanamke. Yeye alipita nyuma yangu anakimbia. Sasa wale walikuwa wanataka kuniua wakamuona, wakaniacha, wakakimbia kwa yule mwanamke. Sasa yule mwanamke alifika mahali palikuwa kanyumba wanaujishia mkaa, Wanamfuata mmoja, wanapita huku nyuma ili wamkamate, anapotea, wanamkosa. Na mimi nakimbia na napona kifo.
Asante Bwana mwema. Amen.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Ndugu zangu katika Kristo, muwe mnasikia sauti ndani ya mioyo yenu.
Haleluya. Asante Bwana.
Kuna wakati Mungu anazungumza na nyinyi, lakini tunapuuza sauti hizo.
Ndiyo. Mungu wangu.
Mungu apewe sifa na endelee kuwalinda nyinyi nyote.
Amen, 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 amen. Asante Yesu kwa.